Utembee kwa miguu mwana Israeli? Hebu acha kusema uongo basi. Wewe mtoto mdogo sana, bado hujafika umri huo.
Panjuani. Yaani unadiriki kunitembezea mwanangu kwa miguu? Ela nauli si nimekupa wewe?
La haula wala quwwata. Madam, mpaka wewe unaungana na mwanao kusema uongo, unapata dhambi kwa Mungu. Na hiyo dhambi yake ni kubwa sana. Alafu mimi ni mtu mzima najielewa. Najua ninachofanya, siwezi kufanya upuuzi kama huo. Mimi kumtembeza mtoto mdogo kama yule.
Wewe nyamaza wewe. Mwanangu aje kunongopeta siku hii? Yaani Panjuani katika siku ulonikera, leo umenikera. Yaani unamtembeza mwanangu kwa miguu, Panjuani. Sogea hapa. Sogea. Hii nini? Hii si pesa nilokupa? Au umetoa wapi?
Madam, mimi mtoto wa kiume unaniuliza pesa nimetoa wapi? Mimi nabeba matofali huko, nabeba simenti. Siwezi kutegemea kipato cha humu ndani hakinitoshi mimi.
Hivi wewe mbona unapenda kuniona mimi mjinga sana wewe? Yaani pesa hii nilokupa ya nauli ya mwanangu, sasa hivi unakuja kuniambia umeenda kubeba zege. Zege gani wewe kwa mwili wako unagelegea?
Madam, mimi kukudanganya siku moja naona mimi muongo. Ile ilikuwa ni bahati mbaya tu. Ila mimi hamna mtu kweli kama mimi.
Wewe unafanya mimi mjinga?
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo.
Unaona mimi mpumbavu wewe?
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa
Pumbavu sana. Na upike sasa hivi chakula mwanangu wale. Na haya mateso nitesia mwanangu haya na jumlisha yote mwisho wa mwezi na kukata, mpumbavu wewe.
Mwenye nyumba jeuri yako tumeiona, ngedere kavaa suti mwendo mdundo. House boy. House boy.
Abi Batazari. Batazari mtu hatari, mzee wa Totos. Totos. Mambo vipi mzee?
Kama kawaida. Karibu.
Samahani kwa usumbufu. Hivi una taarifa kuwa pale tunapoishi mama mwana nyumba wetu amepangisha? Tena amepangisha bila kutupa taarifa. Naenda tu pale namkuta mtu tena mtu yenye makonde.
Mimi habari hiyo sina, na pia hata nikijua hainihusu.
Najua kama ya kuhusu, ila nikaona nikuambie tu. Alafu Panjuani namcheki hapatikani na sijui hata yupo wapi. Sijui ulibahatika kukutana naye au kuonana naye, maana wewe humwona sana.
Sasa swala la Panjuani haumpati. Mimi kama nani? Kituo cha polisi, mwenyekiti wako, mjumbe wako. Kwa sababu jinsi ninavyojua mimi, kama mtu amepotea au hapatikani, haonekani, kitu cha kwanza unatakiwa kwenda kuripoti kwa mjumbe wako au kituo cha polisi. Sasa unavyokuja kwangu mimi kama nani?
I'm sorry. I'm so sorry. Basi tuachane na hayo ya Panjuani. Unajua Abi, wewe na mama mwana nyumba mna kitu ndani yake nyinyi wawili. Sasa kwa kuwa hichi kitu alichokifanya mama mwana nyumba sio kizuri, nikaona nikufate ndugu yangu, umpigie uzungumze naye.
Kwa hiyo unachokiongea mwenyewe unaona ile fresh au sio?
Batazari bwana. Wewe si ndio unaendaga kule? Mama mtu toka lini amekuja huku? Ingekuwa mama mtu simjui kweli, lakini mama mtu namjua. Kwa kweli mama mtu kwetu si mama mwenye nyumba.
Chukua time. Kama una maneno ya kuongea au point ya kuongea, chukua time.
Basi sawa. Kuna kitu naomba unisaidie. Kitu chenyewe naomba niishi hapa mpaka mama mwenye nyumba atakaporudi, maana amesafiri. Akirudi nitazungumza naye, nitaongea naye. Kama na Panjuani pia atakuwa amerudi, basi itakuwa jambo dogo, tutarudi kwetu kule.
Naijua hiyo. Yaani hiyo pointi sahau. Kama unavyonijua hapa nyumbani kwangu, muda sio mrefu anaweza akaja shemeji yako. Sasa tuanze habari za kukutoa nje sijui nini na kwa make sense. Kwa hiyo tafuta chaka ndugu yangu.
Aya.
House boy, house boy, house boy,
Mambo yashakuwa magumu sasa. Abi amenikataa. Panju alipo sipajui. Mama mwenye nyumba pale nyumbani kapangisha. Basi sijui nina nuksi gani mimi? Au nina mkosi gani mimi? Yaani kwa nuksi nilizokuwa nazo mimi, hata ukisema niende nikatoe nuksi baharini, unaweza ukafika maji ya bahari yanakukimbia. Hapa cha kufanya niende nikaongee na yule Makonda yule, huenda akanielewa. Kweli Mary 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 ja. Kweli balo balo. Maisha yangu sasa yamekuwa magumu kama Mama Amina. Ukisikia sasa hivi ndo mtu mzima hauna pa kulala, unaenda kulala Longoni Beach. Ndio hii sasa.
house boy, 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 house boy,
Nangu nimekuelewa vizuri tu somo lipi tangola. Umuona? Swala kubwa lilikikawepo mpaka nikakufukuza hapa. Ulipi kuje pale. Sikujua kwamba wewe kweli humu umepanga. Kwa sababu mama mwenye nyumba yule alipi nikabidhi hapa, hakuniambi kwamba humu kuna mtu mwingine. Njulipi kuja wako nikaona huyu nlongo huyu anadanganya huyu. Wala si mwake, njimana nikaona we mwizi.
Unajua kama nilivyokuambia, ishi kubwa mimi ni sehemu ya kuishi. Na rafiki yangu nampigia simu hapatikani. Na sijui anafanya kazi wapi. Angalau ningepajua anapofanya kazi ningesema ningeenda niende nikazungumze naye ili tujue tunafanyaje kwenye hili.
Kwanza nikupe pole kwa haya likitokea haya. Umeona? Na kama swala la kuhesi, sisi wote nji wanaume. Wako nume nangu nume. Yanakitokea matatizo kama haya, nje hakuna budi kusaidiana. Wewe nje utaikala humu, nangu nitaikala humu, wote. Umeelewa? Tumsubirie mama mwenye nyumba tujue matatizo haya tunafanyaje.
Sijakataa kuishi hapa. Lakini kwa nini usikubali nikachukua vitu vyangu hapa ndani nikaondoka navyo alafu wewe ukaendelea kubaki hapa hapa? Yaani kwa nini unang'ang'ania vitu vyangu?
Aha, kumbe swala la vitu hivi ngandi humu. Mimi sina ruhusa ya kukupa wewe vitu. Kwa sababu hivi vitu mimi nje nimelipia. Nimempa mama mwenye nyumba kila kitu. Akaniambia haya vitu hivi nje vya kwako vitumie. Sasa nelo nina vitu haji vitu nilivilipia nikupi wewe. Njimana ninasema tumsubiri yeye arudi hapa, tutangole naye tujue muwafaka na kuhaje.
Sawa. Basi mimi nitakaa hapa huku namsubiria yeye arudi. Atakaporudi nitachukua vitu vyangu na kuondoka.
Basi wewe utaikala hapa tumsubirie mpaka arudi.
house boy, house boy, house boy, house boy.
Madam.
Shikamoo.
We Panjuani. Yaani wewe ndio unatema kiasi hiki?
Kutema nini?
Ujisikii kama unanuka? Yaani Panjuani unanuka.
Mimi sinuki madam. Madam, mimi ni msafi. Naoga kila siku mpaka wananiita wasafi.
Wewe. Panjuani, hizi nguo nakuona hii ni wiki sasa. Kwa nataka kumaanisha wewe uoge? Eh?
Madam, nimeangalia katika kabati langu, nina nguo za gharama. Sina nguo hata moja kuja kufanya kazi ya houseboy hapa.
Wewe una nguo ya bei ipi? Zaidi ya hayo malonyalonya yako ya kila siku. Basi hata hicho kidogo kistiri, kuwa nadhifu. Kwani hujui kama umaridadi uficha umaskini?
Madam, usiniangalie kwa uoga, mimi tajiri, mimi nina pesa. Usione kuja kufanya kazi zako zikajua nina njaa. Naogopa kupata kitambi, nafanya mazoezi tu.
Wewe, toka. Toka enda kaoge.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Toka hapa. Naoge chapu urudi hapa. Lo!
Apike ubaba,
Yaani umeingia ndani nyumba yote inanuka.
houseboy.
Yaani kama ng'onda. Puh.
Ah, ah, houseboy. Ah, ah, houseboy. Ah, ah, houseboy.
Oya, oya, oya. Sasa mzee, unaondokaje auagi?
Sasa nikwambie chani? Nangu ninaondoka, ninaenda huko kufanya kazi, ninaenda kutafuta njulu huko, nikwambie nini sasa?
Sawa basi unatoka, hata mezani uache chochote kitu. Wewe unaondoka hujaacha chochote mezani. Unafikiri mimi naishi vipi hapa kaka?
Ba. Yaani mambo ya ajabu kweli yani. Yaani mtoto wa kiume wewe unanikinambe nangu nikupe hela ya kula. Eh? Unakisindo wako kuhangaika kutafuta hela. Nangu nakihangaika nume natafuta njulu huko kubalabala huko. Umeona? Wewe unajilageza legeza unajilageza chani. Mtoto wa kiume unakisi mtoto wa kiume huyo nje kuhangaika kutafuta hela. Kupambana. Umeelewe?
Mimi nikwambie tu, katika mambo ya population association generation inatakiwa uwe na ubinadamu. Haiwezekani mtu ukamwacha hapa ndani bila kula chochote, mfano unakufa, lawama anabeba nani? Si wewe hapo.
Alafu sikiliza. Usinikalome. Umesikia? Usinikalome bwana wewe. Kama mambo ya kufa humu, atakijua nji mama mwenye nyumba. Nangu humu si mwangu, ni mipanga tu. Wako nikakupa kwanza, wako nje nimekupa msaada tu wa kuikala humu. Nimehona tu wako utakuta kuhangaika kubalabala huko, wasije ukalala nje wakakukaba vibaka. Nji mambo yakawa makubwa. Nikaona kwa vile nji nume ulale humu. Sasa nume nji kuhangaika. Wako nje ukahangaike kama ninavihangaika nangu upate hela ya kula. Sawa?
Unajua wewe familia, hata kama unanikataa usinikatae kihivyo ile. Mimi mwanao unajua. Please tell me your money my friend. You understand? Alafu kinachonishangaza hapa sasa ndo naenda kuamini ile kauli ya Makonde sio mtu. Kwa sababu wewe toka nifike hapa haujakula kitu chochote mdomoni kwako. Usiku nakuvizia labda nione utatoa karanga unakula, hakuna chochote. Haujapika chochote. Labda muda mwingine simu unaagiza chakula kwa mama ntilie wapi? Mpaka nawaza wewe unakula wapi ndugu yangu?
Sasa unataka nile nini? Nangu ninakula kubalabala huko kwa mama ntilie. Huko kwa nini napika? Huku mimi nje kulala tu, kufua fua njinguo hizi nikifua kidogo zina malameta, napata pata mademu kuntaa huko basi. Maambia kufua ni kafanye kazi somo. Usinitegemee nangu. Nangu nume na wako nume. Upambane. Kwanza wako nikuweke hela kula wako mwanamke kwanza. Eh? Wanamwekea hela ngande humu njinmahe. Sasa wako kuna wewe kwanza naona kama kuna kitu nakitaka wewe.
Anyway, fine, don't worry. Sitaki hela nyingi mimi. Sitaki milioni wala 900,000. Basi nipe hata buku tu. Nitajua naishi nayo vipi.
Wewe
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
kafanye kazi. Mambo ya buku mimi sina buku hapa. Jinga wewe.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Madam, naomba unisamehe. Najua ulichoniitia hapa. Najua makosa mengi nimekufanyia na nimekukosea madam.
Nionee huruma. Hii kazi naitaka madam. Angalia machozi yanavyotaka kunitoka madam. Moyo unadunda mpaka unauma madam. Naomba radhi madam. Sitorudia tena na kuahidi madam.
Kwa nini unaomba msamaha nini? Eh? Kwani mimi hicho ndio nilichokuitia? Anyway, naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana. Na imani ni mtu mzima. Kwanza una miaka mingapi?
Ah, madam, unajua mimi na Safina hatujapishana sana. Yaani kama kanizidi mwaka mmoja.
Hem, kuwa serious basi. Kwa sababu jambo nataka kukwambia hapa lina faida kwangu, kwako na familia yangu kwa ujumla.
Basi tufanye na miaka 25 madam.
Wewe ni mtu mzima kabisa na unajua jema na baya. Sasa nilichokuitia hapa, nataka nikwambie kuwa mimi nasafiri. Natoka kidogo. Kwa hiyo naomba uwe makini na nyumba yangu na vitu vyangu humu ndani kwa ujumla. Sio, unanielewa? Sio nimetoka ndio yale yale paka kitoka panya utawala, sitaki kusikia. Vitu vyangu ndani na pamoja na nyumba yangu nilivyoviacha nivikute hivyo hivyo. Zingatia kilichokuleta. Mambo ya usafi, unapika kwa wakati, mwanangu anakula kwa wakati, shule unaenda kumfuata kwa wakati. Hizo akili zako hizo uwe makini sana.
Madam, nikuondoe hofu. Kama ulivyotanguliza kusema mwanzo kuwa mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo nitafanya vitu kiutu uzima. Na kuahidi hata ukirudi hapa nyumba yako utaikuta safi. Na kuhusu Safina, ukirudi hapa nakuta kanenepa. Nitampigia vitu ambavyo havijawahi kupikia toka uzaliwe.
Au maneno yako basi uyatendee kazi. Usio maneno tu hata kwenye kanga yako.
Sasa hapa madam, ulichosahau inabidi niachie 200,000 ya matumizi madogo madogo tu.
Wewe, 200,000?
Basi acha tu, acha tu. Nita clear mimi vitu vidogo vidogo kama hivyo mimi nishinde. Hamna shida kabisa. Basi madam, wacha mimi niingie jikoni nikapike kidogo. Unataka kula nini?
Leo najisikia kula biriani.
Hivyo ni vitu vidogo kwangu. Na unajua mimi nishawahi kumpikia Sharkani. Na kama nilivyokuambia, nilikuwa mpishi bora India. Na nilivyokuwa nampikia Sharkani, huko alikuwa ananiimbia. Tumpase hae, yo mosto hae, tumne na jane ja. Malizia basi madam.
Basi ushaanza mambo yako haya. Nenda kanipikia chakula mimi.
Unajua madam, toka nije hapa sijai kuona una smile. Leo umesmile madam. You are very perfect. Wacha mimi niingie jikoni.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Sasa ubwabwa wo ubwabwa ubwabwa wo ubwabwa, sema pilau ilo pilau ilo pilau.
Uncle. Uncle. Abuju buju.
Bingili bingili bayaya. Bingili bingili bayaya. Bingili bingili bayaya.
Imba tena
Bingili bingili bayaya.
asa twende kinyuli kinyuli.
Uncle. La bubu la bubu la bu la bu la bubu bu.
Mama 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 mama. Anko, jielewe basi. Wewe ni mtu mzima, acha mambo ya kitoto.
Basi sawa uncle. Kama unataka niache mambo ya kitoto, basi nawe punguza makasiriko. Alafu ndani tumebakia wawili, ni mimi na wewe. Bora ule ugomvi wetu uishe. Leo nina bonge la dili nitaka nikupe. Njoo nikwambie.
Mwenye shida mfuate mganga.
Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda. Apike ubaba, apike pilau, apike sambusa, houseboy utazipenda.
Sasa ubwabwa wo ubwabwa ubwabwa wo.
Nimependa hiyo.
Apike ubaba, apike pilau,